Jambo, shikamoo.
Marahaba aisee. Hii imekaaje hii? Eti nimeona picha, nimeona video.
Ndio hivyo.
Imekuwaje kwani?
Yaani juzi
Eh,
juzi usiku kwa muda wa saa 5
ndiyo.
nilikuwa nimeingia zangu ndani,
Eh, mm.
kidogo, bosi mwenyewe, bosi akaa amekuja,
Mhm, ongea nikusikie vizuri.
akaa amekuja, unafanya nini ndani sasa hivi?
Mhm.
Nataka nikupe 50,000, nataka nikupe 50,000 nikutumie.
Ehe.
Mimi nikakataa, nikasema kaka, mimi siwezi.
Kwani unafanya kazi wapi wewe?
Hapa hapa kwake,
Aha, na hapo chumba ulichoingia ni cha kwako?
chumba chake, yaani nyumba, vyumba, yaani hapa pa nyumba yote yake, ila vyumba tu kanipa tu chumba hapa.
Okay.
Mhm. Mimi kanikataa, kukataa kule akawa ananilazimisha kunilazimisha kwenda, akawa ananikaba, akaanza baadaye kuninyonga.
Mhm.
Mlinzi ndo alinisaidia, mlinzi ndo alikuja kunisaidia mlinzi alivyoniachia pale, maana yeye ni anafanya kazi serikalini.
Ehe. Ongea nikusikie vizuri.
Mlinzi ndo akaja kunisaidia hiyo huo muda wa saa 5 nikakimbia nikaenda kituo cha polisi, maana mimi nikakimbia nikaenda kituo cha polisi nikaripoti pale, wakanipa kesi hiyo, nikaenda hospitali nikapata matibabu, nikarudi. Kulipokucha asubuhi, nikaenda kituo cha polisi. Ndipo kituo cha polisi nikamkuta mkuu wa kituo,
Ongelea kwenye simu nikusikie vizuri dia.
nikamkuta mkuu wa kituo.
Mhm.
Nilipomkuta mkuu wa kituo nikamwelekeza nimefanyiwa ukatili moja mbili tatu na nane na bosi wangu, bosi wangu namjua. Sasa mkuu wa kituo akaniambia, je, sasa hivi bosi wako si atakuwa kaenda kazini, msubiri mpaka Jumapili. Sasa mbona mimi nimeumia kwa vitu nilivyofanyiwa kama hiki, unaniambia nisubiri mpaka Jumapili kweli? Mkuu wa kituo akasema ndio hivyo, msubiri bosi wako mpaka Jumapili. Haiwezekani. Ndio nikawa naombaomba msaada, baadaye nikawa nimepata namba, za polisi Tanzania makao makuu Dodoma. Nikapiga simu kule, piga simu nikaelekeza, nimeenda nikaelekeza sasa nimeenda kituoni pale, nimekuta mkuu wa kituo sijasikilizwa, akasema rudi tena kituoni, mpigie mkuu wa kituo simu tuwasiliane naye. Nikampigia mkuu wa kituo simu, akawasiliana nao muda huo, nikafunguliwa kesi, nikaanza kushughulikiwa na bosi wangu akakamatwa. Sasa hivi kesi inaendelea.
I see. Kwani ulikuwa una mazoea gani na bosi wako mpaka
Hamna mazoea yoyote zaidi tu ya kaka dada basi, ya kikazi basi.
na hiyo ofisi yenu wewe na huyo bosi wako mnajihusisha na nini?
Hapa
Eh.
tunauza vyakula na vinywaji.
Aha, ni lounge au restaurant.
Tunauza vyakula na vinywaji.
I see. Pole sana. Na amekujeruhi kwa kiasi gani? Manake hizi video ulizotutumia Mai TV picha inaogopesha sana.
Nikaijeruhi sana jana, toka jana nikikohoa natema damu sehemu za kifua, basi alinikaba alikuwa ananikandamiza, nikohoa nikawa natema damu. Yaani hapa kinachoniuma sana kifua, shingo humu, maana alikuwa ananikaba humu na mgongoni,
Da, alikuwa akikukaba huku anasema nini?
anilazimisha nivue nguo.
Hmm. Nadhani nini kimempelekea mpaka akaanza kufanya vitendo hivyo?
Mimi hata sielewi kwanza.
Ana mke, ana watoto,
Hata sasa hivi kaja kunijulia hali, unaendeleaje?
mke wake.
Wewe ongelea kwenye simu nikusikie vizuri.
Mke wake alikuja kunijulia hali, unaendeleaje? Kaambia endelea tu vizuri.
Ah,
Ndo hivyo.
umejifunza nini?
Yeye ni muhasibu, yeye bosi wangu ni muhasibu mkaguzi wilaya ya Malinyi.
Ah, kwa hiyo mbali ya kufanya kazi serikalini, lakini pia ana biashara yake kando.
Eh, nani? Ndo hivyo eh.
Ni kiasi gani Mama Gwajima amekusaidia kwenye hili sakata mbali ya jeshi la polisi?
Kanisaidia, maana alikuwa kaomba namba, maana nilimpa taarifa kwamba nimeenda kituo cha polisi sijasikilizwa, nikamwambia sijasikilizwa. Eh, nimwambia naenda kituo cha polisi sijasikilizwa, akaniambia aje muda sasa, ananitumia meseji nitumie namba si ya kituo na kijiji ambacho nipo, ndio mdao tayari nishapiga simu makao makuu kule, tayari swala langu linashughulikiwa. Eh.
Okay. Aisee, pole sana.
Hapo yani hapa nina yani maumivu mwili mzima, nikikohoa kama damu tu.
Sasa wakati anakukaba alikuwa wa mnyama au alikuwa amezivaa nguo?
Amevaa tu nguo kutokana ni fosi.
Au umemuelewa vibaya? Sasa mtu akitaka hayo mambo si anakuwa amevua kabisa,
Hamna. Hamna.
au mlikuwa mna ugomvi kabla?
Hamna hata ugomvi wowote, kwanza tulikuwa tunaishi tu vizuri.
Mazoea yako wewe na kwake yeye alikuwaje?
Kaka tu dada basi, shiba.
Unaonekana mrembo mrembo kweli, kaka na dada, ndugu yangu.
Kaka tu dada basi. Kaka dada basi, hamna kingine zaidi ya hicho.
He, ye mwenyewe anajiteteaje?
We nenda. Nenda ajali. Nenda. Yeye mwenyewe maana mi mwenyewe kipindi kile kipindi ananikaba ananinyonga nilimjeruhi kidogo kwenye mkono. Najitetea muda huo ananikaba ananikandamiza, nilimjeruhi kidogo na mkono maana alivunja hadi mabesela kipindi tuna nani tuna kwenye purukushani besela ya neti. Kwa hiyo besela ile nikashika besela huku ananikaba na mimi pia nilimjeruhi kidogo kwenye mkono. Ndo akawa ameniachia na nikaa napiga ukunga, ndo walinzi wakaja na wafanyakazi wakawa wamekuja.
He, ndugu yangu pole sana. Na hapo ndio ofisi yake, kazi itaendelea tena kweli hapo? Mm? Mm?
Yeye mwenyewe tu hapa alipanga kwenye ofisi, maana mimi sasa nipo tu kwenye nyumba ya jirani, ndio nipo pale najiuguza, maana nilikuwa hospitali jana hapa, kwa hiyo baadaye inabidi niende, maana nimeandikiwa, kuna sindano nimeandikiwa, alafu leo inabidi nikapigwe nini ultrasound kifua hiki nini wana x-ray kifua kwa ajili ya kifua.
Mm. Umejifunza nini ambacho unaweza ukawaasa wanawake wenzako wawe makini?
Kinachojifunza sasa hivi
Mm. Baada ya tukio lako umejifunza nini?
kwa hiyo yaani siamini kama nina uhai mpaka sasa hivi, siamini bado, sio kwa professional, siamini yaani tu, yaani Mungu tu Mungu niendee tu vizuri, na sisi tunaomba nirudi tu nyumbani, sio tena kuendelea na kazi maana yeye mwenyewe anakwambia mimi nakupiga wewe, mimi naweza kufanya chochote, huwezi kunifanya chochote, hata kituo cha polisi ukienda wewe huwezi kusikilizwa, wewe una nini wewe? Na mimi nilichukua hatua ya kwanza ni kuomba msaada mtandaoni, ndio hivyo.
Mm. Pole sana. Asante. Pole sana mdogo wangu. Haya basi, nakutakia afya njema.
Haya, asante. Asante mtazamaji wa Mai TV. Huyu ni muhanga wa tukio ambalo limetokea huko Malinyi, ambapo amesema kwamba amevamiwa, kupigwa, kuumizwa na mwanaume ambaye amemtambulisha kama bosi wake. Vitendo vya kusikitisha sana. Tayari jeshi la polisi limeweka mkono wake. Mama Gwajima naye pia tayari ameweka mkono wake. Kwa tunaamini binti atapata haki yake na mtuhumiwa pia naye pia atapata haki yake. Mai TV YouTube, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.